Unajua sisi binadamu ni watu wa tofauti sana. Kuna watu tunaishi ukiwa na kitu hata kidogo tu, unataka kila mtu ajue kama una kitu. Unaona bwana? Mimi kwenye maisha yangu ninavyoishi, nachukia sana mtu mwenye kujiona, kwa sababu mimi siishi hivyo. Na mikakati ya maisha yangu ni kwamba mtu kama kitu hukiwezi, niambie Mwakinyo hichi kitu siwezi kukusaidia, usinitie tumaini nikakusumbua alafu baadaye iwe haiwezekani. Bwana mimi nilikuwa na shida na 100,000 bro. Sababu bwana Mwakinyo mimi sina. Nicheki saa 10 mara upokee simu, kile kitu mimi sitaki. Ndio washikaji zangu wote naishi hivyo. Iweze kuwa system ile ambayo itafanya wana michezo Tanzania wanyanyuke na baadaye tusife tukawa tuna rekodi kubwa tumezifanya katika nchi, alafu baadaye unaitwa bungeni unachangiwa milioni 3 wakati nchi umetengeneza heshima kubwa. Ile sio sawa. Inabidi watu waachane na boxing washike maisha mengine, lakini tayari wana nguvu ya kufanya vitu vingine. Sababu wakati mwingine nafanya vitu kinyume na matakwa yangu, lakini ni kusababisha tu boxing ya Tanzania isimame kwenye mstari, kwa sababu mimi nimeanzia chini. Kwa hiyo najua watu wa chini wanabinywa kiasi gani, najua changamoto zikoje kule jikoni. Kwa hiyo najaribu kutengeneza mazingira ambayo yako ndani ya uwezo wangu bila kutumia nguvu, ili kuwafungua watu na waweze kusaidia na michezo mingine. Na jambo alisema rais ndio linakuwa na uzito zaidi, kwa sababu yeye ni tuseme ni kama ni baba wa familia moja na wote ni watoto wake. Hapaswi kuangalia watu wa muziki peke yake, hapaswi kuangalia Bongo Movie peke yake. Hii yote ni michezo ambayo iko ndani ya nyumba yake. Takuwa watu wote washike, kwa sababu wote wanamtangaza katika nchi yake.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
E bwana, tafsiri ni moja, choche ya jicho la uswazi, sehemu pekee ambayo huwa tunakutana na kufahamu kile ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania. Exclusive interview moja kubwa sana na poa sana, nadhani utaenjoy pia kile ambacho tutakwenda kupiga story na brother wetu akuitwa Hassan Mwakinyo. Mzee wa vitasa. Mzee wa vitasa, uko poa bro?
Asante sana bwana, niko vizuri.
Mungu ni mwema.
Asante sana, nashukuru bwana.
Hongera kwanza, maana unasema oh, Wakongo sijui dawa sijui nini nini, lakini tukasambaza vitasa. Hongera bro.
Asante sana, asante sana, nashukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru Watanzania wote, nashukuru support ya familia yangu, nashukuru support za watu wote ambao walipoteza muda wao mpaka usiku mwingi na kusema hatuwezi kulala, acha tumwangalie ndugu yetu. Nashukuru kwa wote.
Kitu ambacho umekiwini kwa Mkongo Hassan sio mara ya kwanza, ni mwendelezo wa kile ambacho kimekuwa kikitokea. Nadhani hiki ambacho kinaendelea kutokea kwenye safari yako ya boxing binafsi mpaka sasa hivi unajisikiaje, lakini unaiona wapi safari yako?
Kama tutaendelea hivi na naona safari yangu itafika kama ambavyo naota na kwa kumtegemea Mungu, lakini pia ni jitihada na mazoezi, kujituma ndio inasababisha kufanya vizuri kila siku. Yaani silewi sifa, inabidi kila siku nakazana. Yaani kila pambano ninalopata najiona kama ndo pambano langu la kwanza la kwanza mafanikio. Yaani nakuwa na wasiwasi. Nakuwa na wasiwasi sio kuogopa game, ni kufanya mazoezi zaidi ili nisipoteze. Kwa sababu kwanza hakuna kitu ambacho binafsi sikipendi kama kuanguka, kupigwa ngumi, kuanguka hata bahati mbaya, sipendi sana. Ndio maana nafanya sana mazoezi ya stamina, yani hata nipigwe ngumi kiasi gani lakini bado nitaendelea kusimama na hatimaye siwe ngumi ya kuniangusha.
Ngome ya kuangusha.
Najihadhari sana na hicho.
Sawa bro, nadhani nilipita kwenye Instagram yako nikaona ilikuwa post ya kama 2008 hivi, ukasema alhamdulillah yangu iwe ya safari njema kwenye harakati zako, kwenye safari yako ya mapambano. 2018 mpaka sasa hivi ni 2020. Labda kile ambacho ulikuwa unakiota miaka miwili mitatu nyuma ni kipi na sasa hivi uko wapi?
Kitu nilichokuwa na hamu nacho katika ndoto zangu ni kikubwa, japo Mungu ndo anakuwa na hiari ya kumpa mtu na kutokumpa kutokana na ukubwa wa riski zake. Lakini nilipokuwa naanzia mimi nilikuwa nasema kabisa, yani wakati nafanya mazoezi nasema, yani kwa hii njaa niliyokuwa nayo, hii hamu ya kufika niliyokuwa nayo, yani siku nikipata upenyo tu mimi ndo dunia itanijua hapo hapo. Kwa hiyo ilikuwa mimi sikati tamaa. Alafu pia changamoto zinazokumba maisha yangu, familia yangu, nilizikeza kama nguvu ya kusukuma kile ninachokifanya. Kwa hiyo nikawa nafanya mazoezi zaidi ya kusema kwamba nina changamoto, sijui sili, sijui sifanye nini, nitaendaje mazoezini sijakula, nikiwa sijakula nafanya mara mbili kuliko nikiwa nimekula. Kwa hiyo nadhani ndio imenifanya kuniongezea sana morali mpaka kufika hapa.
Sawa, wengi wa Tanzania na Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla pengine wanamuona Hassan kwenye boxing, lakini je, kweli ndo kitu ambacho Hassan tokea utoto wake, tokea anajitambua ndo kitu ambacho amekuwa akikiota au kilikuja tu baadaye?
Boxing sikuwa na iota kusema la kweli, isipokuwa Boxing iko nyumbani. Babangu mimi amecheza boxing japo hakuwa bondia, alikuwa anapenda tu self defense na hasa kusaidia saidia watu, alikuwa hapendi watu waonelewe. Na brother wangu Hamisi Mwakinyo alikuwa ni bingwa wa kickbox Afrika nzima. Kwa hiyo mazoezi yanafanywa uwani. Kwa hiyo ilikuwa lazima niwe fiti kwa staili yoyote.
Nyumbani.
Nyumbani. Kwa hiyo nilikuwa fiti kwa sababu ya utundu tu wa shule, nilikuwa fiti kwa sababu ya balehe na nini. Lakini baadaye nikasema kwa nini muda ninaopoteza nisitumie kama kazi, kwa sababu sijasoma, nimeshindwa kuendelea kusoma na nini. Kwa hiyo kwa nini sifanye kama sehemu ya kuanzia safari ya maisha yangu, kwa sababu na uwezo na naamini katika jitihada. Kwa hiyo ikabidi ni kazane.
Wale ambao wanamuona Hassan Mwakinyo kwenye boxing sasa hivi, pengine isingekuwa boxing, ni talent ipi pengine ambayo ungepata nafasi chance, pengine watu wote wangekushuhudia huko?
Mimi bwana natamani ningekuwa msomaji Qur'ani bwana.
Msomaji Qur'an.
Natamani sana. Yaani hivi hivi ninavyofanya boxing natamani ningekuwa naweza. Yaani hata nikipata mtu akinifundisha leo nitapenda sana, kwa sababu ni vitu ambavyo navienjoy wakati wote, niwe nacho niwe sina, na enjoy kuona watu kuwasikiliza na wananikunjua sana nafsi yangu, yani naona raha sana.
Mpaka sasa hivi kiasi pia inapanda.
Kujua najua kiasi, lakini sio kama hao wanavyojua hao ninavyotamani wawe mimi. Lakini
Sawa, lakini Hassan, hapo hapo pia nimekuona umekuwa ukionyesha pia mapenzi yako jinsi ya kupenda mpira wa miguu. Umekuwa pia ukionyesha kwamba ni mpenzi sana mpira wa miguu. Tunaona mapenzi yako kwa Simba Sports Club, lakini na wanamichezo wote. Kwenye upande wa mpira wa miguu pia ushawahi labda kucheza au pia ulikuwa mwanasoka tu mzuri kule kitaani?
sikuwahi kuwa mwanasoka mzuri, lakini mpira ni mchezo ambao watu wengi wanapitia kwa sababu athari zake ni chache kuliko ngumi. Unajua mtu ukimwambia utumie, unajua wazazi wanakuwa kama hivyo. Lakini nimewahi kupita kwenye mpira, japo sikuwahi kuwa mchezaji mzuri. Lakini utoto ule nimegusa gusa. Lakini pia naona watu wengi wanacheza mpira na wanasupport sehemu yangu ya maisha, washikaji wa kitaa, na mimi pia natamani Mwenyezi Mungu kadri atakavyoniwezesha ni support. Tangu nilipoanzia mpaka sasa nimejaribu kushika watu nilioweza kuwashika kwa nafasi yangu, kuwasogeza. Sitaki kuwataja majina ni wakina nani na nimewasaidia katika nini, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema unapomsaidia mtu atakulipa yeye, kwa sababu yule unachomsaidia atakula na watoto wake, atalisha familia yake, ile inatosha. Sio mpaka kwambie asante, sio mpaka kwambie bwana nashukuru, au kila anapokuona kubusu miguu kwa sababu umemsaidia, ile sio sawa.
Sawa, Hassan Mwakinyo tukimuuliza kwamba kilichomfanya awe na mapenzi na klabu ya Simba Sports Club ni kipi? Yaani ni kipi ambacho kimekufanya uipende Simba Sports Club?
Inapendwa kwa sababu nakosa sababu nyingi za kiufundi, lakini inakufanya uipende, inakuhamasisha uonyeshe mapenzi, kwa sababu ni timu ya watu inapendwa. Japo kuna wakati nakuwa naangalia mchezo mzuri, lakini kuna wakati nabaki mapenzi, kwa sababu karibia watu wangu wote wa karibu yangu yani wanakuwa wako pale. Kwa hiyo nakosa yani kukwepa kwamba bwana leo siendi kucheki boli, sema hamna nini, nikija huyu akinishika nitaenda, nikimkosa huyu huku nitaenda hivi.
Sababu
Ndio moja kati ya sababu, nyingine siwezi kuzieleza, lakini hiyo ni moja ya
kwenye msimu ambao umeisha wa ligi kuu ya Tanzania bara, wale wachezaji wako bora watatu wa Simba Sports Club ni wapi?
sitakutaja. Kuna watu unajua ingefika wataninunia huko Tanga, ndio maana sitaki kuongea.
Tanga tunataka tu wa Simba Sports, tunajua kule nyumbani tuna timu ya nyumbani na timu zingine.
Yaani au wa Simba nitakuwataja, kuna watu wataninunia maskani kule, kwa nini nimetaja wachezaji wa Simba kwenye interview? Sasa ni watu ambao wanaheshimu, kwa hiyo ndio maana bora uhusiano wetu ubaki vile vile tu. Maana utakuwa umeshinda mkanda alafu umefika pale mtu akupatilizi kisa umetaja mchezaji wa Simba, basi ibaki tu kwa ni timu yangu basi.
Mtu wa karibu sana ambaye amekuwa pia akionyesha moyo wa kusupport safari yako ni Mwana FA kutoka home kabisa pia brother. Uhusiano wa Mwakinyo na Mwana FA mbali na kutokea sehemu moja Tanga kule, kuna mazingira yote ambayo amefanya pia kuwa watu wa karibu sana.
Bro, kusema la kweli hakuna mazingira isipokuwa ni mapenzi tu, kwa sababu unajua sisi binadamu ni watu wa tofauti sana. Kuna watu tunaishi ukiwa na kitu hata kidogo tu unataka kila mtu ajue kama una kitu. Unaona bwana? Mimi kwenye maisha yangu ninavyoishi nachukia sana mtu mwenye kujiona, kwa sababu mimi siishi hivyo. Na mikakati ya maisha yangu ni kwamba mtu kama kitu hukiwezi, niambie Mwakinyo hichi kitu siwezi kukusaidia, usinitie tumaini nikakusumbua alafu baadaye iwe haiwezekani. Bwana mimi nilikuwa na shida na 100,000 bro. Sababu bwana Mwakinyo mimi sina. Nicheki saa 10 mara upokee simu kile kitu mimi sitaki. Ndio washikaji zangu wote naishi hivyo. Kwa Kwa hiyo hata mimi kudanganya mtu pia sipendi. Ndio maana mtu akiniambia bwana bro nataka kunisaidia kitu fulani, bwana sikiza, kuna mpango mimi nilikuwa nautegemea ni urekebishe. Mungu akiwa amekuafikisha hiyo ndio riziki yako utapata, lakini sikuahidi. Naomba usinipigie simu mpaka huo wakati ukifika, nitakaposhika mimi nitakurudia. Ndio huwa anafanya hivyo, kila kitu nakikawa. Sasa FA amekuwa ni mmoja wa watu ambao anaishi katika zile mila za maisha yangu mimi, anapita njia za moyo wangu kwa sababu ana kitu, lakini haishi kama ana kitu. Yani yuko simple, anakuja maskani, anakaa na watu, watu wanamshangaa na nini, anafanya vitu vikubwa, sio mtu wa kujitangaza. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kimoja kimenifanya nitamani kuvutiwa na yeye kwa ukaribu zaidi, ukiachia ule unyumbani, ushikaji, ukaka na nini, lakini pia discipline aliyokuwa nayo kutokana na maisha. Haishi kama yeye anacho. Unajua yeye mwenyewe anasema ukiwa una kitu jaribu kuwa inspire watu, lakini usifanye sisi tunasema usitake kuwapiga watu magongo, nafanya ili waone, unaumiza watu vitu vya ndani, tunasema ile sio sawa.
Sawa Hassan, boxing imetoka mbali sana. Kuna wengi ambao wameshapita kwenye boxing, lakini nadhani mimi ni mara yangu ya kwanza kuona kwako kwamba mtu ambaye anafanya boxing kampuni ikawekeza kwake kama brand ambassador wao. Yaani tumeona tu wale makampuni yamekuwa akiwekeza labda kwenye mapambano, kuna pambano fulani kampuni inatia hela, lakini siku hizi tumeona kampuni kama SportPesa ikaja ikaweka kwa Hassan Mwakinyo. Unadhani mabadiliko haya ya boxing na huku ambako tunakwenda, matamanio haswa ya boxing ni kuiona wapi kwa wewe mwenyewe, lakini pia kwa wana boxing wengine ambao labda wako sehemu ambayo upo au hawajafika sehemu ambayo wewe upo?
Hii ni system ambayo iko dunia nzima. Maboxing ambao wanatakiwa waishi kwa sababu ya sponsor na nini, sio kutegemea promoter peke yake. Kwa hiyo tunajaribu kushawishi sponsor ili wengine wakiona waige, kwa sababu baada ya sisi wakati wetu kuisha, kuna wengine nao watakuwa na wakati wao. Iweze kuwa system ile ambayo itafanya wanamichezo Tanzania wanyanyuke, na baadaye tusife tukawa tuna rekodi kubwa tumezifanya katika nchi, alafu baadaye unaitwa bungeni unachangiwa milioni 3 wakati nchi umetengeneza heshima kubwa. Ile sio sawa. Inabidi watu waachane na boxing washike maisha mengine, lakini tayari wana nguvu ya kufanya vitu vingine. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimejitoa kwanza, kwa sababu kuna vitu vingine vya ndani sitaki kuvisema, lakini mimi Mwenyezi Mungu ndo atanilipa kwa hichi ninachokifanya, kwa sababu wakati mwingine nafanya vitu kinyume na matakwa yangu, lakini ni kusababisha tu boxing ya Tanzania isimame kwenye mstari, kwa sababu mimi nimeanzia chini. Kwa hiyo najua watu wa chini wanabinywa kiasi gani, najua changamoto zikoje kule jikoni. Kwa hiyo najaribu kutengeneza mazingira ambayo yako ndani ya uwezo wangu bila kutumia nguvu, ili kuwafungua watu na waweze kusaidia na michezo mingine, lakini pia kutoa ile taswira mbaya ya Watanzania kuuza mapambano nje ya nchi. Unajua, kwa mfano mimi mama anaumwa mathalani, alafu nimepewa pambano la ubingwa wa dunia. Ule ubingwa unaweza kana nikishinda kesho naweza kwenda kuutetea MGM, lakini sasa kwa sababu nina dhiki ya hela, alafu naona kwamba hata nikiushinda nikija nao Tanzania utakaa tu, wakati nikipata milioni 10 leo naweza kumsaidia mama yangu. Mtu anaona bora auze pambano, kwa hiyo anauza ndoto zake. Unaona, ni kwa sababu home hawasaminiki. Lakini kama mtu anaweza kuchukua pambano akalifanya vizuri, akachukua ubingwa akaja hapa, kesho kuna sponsor kama SportPesa, Azam, nani wanasema bwana tuandalie pambano, jamaa andae hapa Manny Pacquiao anakuja kutetea, tayari heshima tunaipa katika nchi na serikali ikiweka nguvu, jambo linakuwa kubwa na maboksa wanaweza kufikia ndoto zao. Kwa hiyo hata wale waliokuwa chini nao wanatamani kuwa kama Mwakinyo zaidi, inabidi nao wakaze ili. Kwa hiyo nao sisi tunakuwa, kwa sababu katika historia ya Tanzania nayo hivyo, katika maboksa walio kufanya vizuri. Yeah.
Unapozungumzia safari ya Mwakinyo na watu wanaomsupport, pia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa pia ikionyesha support sana kwako. Tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu bwana wa urais na ngazi zingine. Kile ambacho kimefanywa na rais wetu John Pombe Magufuli unakionaje, lakini pia tathmini yako kwenda kwenye uchaguzi mkuu?
Mimi naamini yeye ni binadamu na kila mwanadamu anapatia anakosea. Aliyofanya kwetu yameinua kitu, yamefanya kitu, japo hayatutoshi kwa sababu binadamu hatukuumbwa na kuridhika, lakini bado tunahitaji kwa sababu hatujafika safari. Kwa hiyo tunahitaji sana support, na jambo alisema rais ndio linakuwa na uzito zaidi, kwa sababu yeye ni tuseme ni kama ni baba wa familia moja na wote ni watoto wake. Hapaswi kuangalia watu wa muziki peke yake, hapaswi kuangalia Bongo Movie peke yake. Hiyo yote ni michezo ambayo iko ndani ya nyumba yake. Takuwa watu wote washike, kwa sababu wote wanamtangaza katika nchi yake. Kwa hiyo mimi naamini amefanya vizuri kwa jinsi alivyojitahidi, kwa sababu siamini kama anajua vitu vingi zaidi kwenye michezo kama ambavyo sisi tunajua. Kwa hiyo sisi ambavyo tunajua tutumie nafasi zetu kumshawishi yeye Ajue nini kinatakiwa kifanyike ili boxing ya Tanzania ifike mbali. Kwa mimi naamini kwa nafasi yake ameitumia vizuri, amepiga hatua, na raundi ya pili Mwenyezi Mungu akimpa nafasi tena na Watanzania tukishikana kumpa nguvu akafika tena, anaweza kufanya makubwa zaidi, kwa sababu naamini kila siku zinavyozidi kwenda mtu unakuwa unapata mawazo mapya na fikra mpya. Yeah.
Sawa, kwa nafasi ambayo upo Hassan Mwakinyo, kuna Mtanzania ambaye anatamani sana kuwa mwana boxing au mpaka sasa hivi anapambana kule kitaani, anatamani hata siku moja akutane na wewe umpe ushauri au umfundishe kitu, lakini nimeona kuna njia ambayo unaitumia sasa hivi kuweka zile harakati zako na jinsi gani unafanya mazoezi kutumia YouTube channel yako Champions One Time. Nataka kujua yule Mtanzania ambaye hafahamu kwamba anaweza akakutana na vitu ambavyo vinaweza vikampa njia kwenye YouTube channel yako, namna gani ambavyo anaweza akaingia na akakutana na hivyo vitu.
YouTube channel tunayo, tumefungua pale Hassan Mwakinyo JR au Champions One Time inakuja, ambapo pale ataweza kujifunza namna gani nakuwa na discipline na mazoezi, namna gani naweza kuishi na watu, kabla ya pambano nafanya nini, napenda kutumia kitu gani kama kuniliwaza, kama starehe, kama kitu cha kunituliza mawazo. Lakini pia nimeongea mule kuna vitu gani hutaki kuvifanya ili usiweze kukata tamaa ya kufika safari yako. Kwa hiyo kuna vitu vingi atajifunza akiwa na hisia zile za upambanaji. Lakini pia kukata tamaa haifai, ni dhambi kwanza kukata tamaa, Mungu pia hapendi.
Nakushukuru bro kwa time yako, najua tumepiga story nyingi sana. Yule ambaye anatakiwa sasa subscribe YouTube channel yako inaitwa Hassan Mwakinyo JR.
Hassan Mwakinyo underscore JR au Champions One Time.
Na Instagram ambaye pia huwa anakutana labda na Instagram fake, maanake siku hizi Instagram nako kumekuwa na account fake nyingi sana.
Account ziko nyingi fake, lakini yangu ni vile vile Hassan Mwakinyo underscore JR. Lakini katika Instagram tuna page tatu sisi, ambayo ya kwanza ni Hassan Mwakinyo underscore JR ambayo inanihusu mimi, na kuna Mwakinyo Management, alafu tuna Tanga Kennel ambayo ni page inayohusu maisha yetu halisia ya vitu tunavyofanya nje ya boxing, ambapo watu watajifunza pale.
Sawa, nakushukuru sana kwa time yako bro, kila la heri kwenye safari yako.
Asante sana bwana Jicho la Uswazi, asante sana Watanzania ambao mtakuwa mnaangalia Jicho la Uswazi, msahau kusubscribe na msahau kusupport na michezo yenu, kwa sababu sisi ndio tunaijenga taifa kwa kuwategemea nyie, na nyie ni nguvu yenu ndio inatujenga sisi.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.